امیری حسین و نعم الامیر، جان مادرت دستمو بگیر، جان مادرت دستمو بگیر.
Naam, kwanza ni kushukuru sana leo katika kijiwe chetu hiki kuja watu kama nyinyi ambao mmekuja mkatuomba na tukawasikia juu ya swala zima la Uislamu, na tumepata faida sisi wengine ambao twajua tarehe za kufa za kuzaliwa Mtume, lakini za kuondoka kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukuzijua, lakini kwa faida ya kikao hiki wewe umetupa faida sisi wengine ambao tumeshasoma hapa katika vikao hivi vya kao. Sasa kuna swala ambalo tuliulizwa hapa, Mtume ameondoka, ameacha nini? Ameacha, si wengine tukawa tumejibu ameacha dini, lakini ikaja kwamba mbona upande wa pili wanasema ameacha dini na kizazi chake, ndivyo hivyo. Sasa vipi sahihi? Naomba unijibu.
Sawa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume alipoiaga dunia katika mwezi huu wa Safar, mwezi wa Safar, ametuachia nini? Kwa haraka haraka nilitaja hapa nikasema madhehebu zipo za aina tofauti, lakini madhehebu maarufu sana sana ambayo yanatambulika yale makubwa unakuta ni Sunni na Shia. Sunni wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki ametuachia kitabu na sunna. Kitabu yani Qur'ani pamoja na sunna. Shia wanasema ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alipofariki hajatuachia kitabu na sunna, ametuachia kitabu Qur'ani pamoja na watu ambao watakuja kutueleza sunna ni nini, na watu ambao ni kizazi chake ambacho amekifundisha. Je, sunna ni nini? Watakuja kutufundisha na kutueleza. Tofauti ndo ziko hivi. Lakini sasa si jambo baya Mtume kuiaga dunia kutuachia kitabu na sunna, kwa sababu sunna ni nini? Sunna ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna ni kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad aliliona maswahaba wanafanya akalinyamazia, hajalikataza. Hiyo pia ni katika sunna. Shia wanavyosema Bwana Mtume Muhammad ameiaga dunia akatuachia Qur'ani na watu wa nyumbani kwake waje kutufundisha sunna. Vyote naona ni kitu kimoja. Tofauti ipo, lakini sote tunafanya kitu, kwa sababu ukimwangalia Sunni wao wanawapenda watu wa nyumba ya Mtume. Shia wanapenda watu wa nyumba ya Mtume. Shia wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo hadithi zote hizi si hadithi ambazo zinapingana, bali zote ni kitu hichi kimoja, kwa sababu hiyo sunna ya kuwafuata watu wa nyumba ya Mtume ndiyo sunna. Hiyo sunna ambayo Mtume kasema katuachia sunna ndiyo sunna kuwashika watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo vyote ni kitu kimoja. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad ametuachia Qur'ani, ambayo Qur'ani ndiyo muongozo wetu uliobaki, lakini Qur'ani hii atakayeitafsiri ni nani? Ni watu wa nyumbani kwake. Watu wa nyumbani kwake ndio walitengeneza maulamaa. Maulamaa hao ndio ambao wamepambana mpaka leo hii sisi tumekaa hapa kijiweni, kijiwe cha mabanda papa, tunauzungumza Uislamu. Bwana Mtume Muhammad, mwanafunzi wake mkubwa maarufu, hapa hakuna mapingano baina ile ambayo nalisema. Mwanafunzi wake mkubwa maarufu ambaye amemfundisha ni Al-Imamu Ali bin Abi Talib. Na hata ukiangalia na ukisoma historia na ukimuuliza shehe yoyote duniani ni swahaba nani mwenye elimu kuliko wote, atakwambia ni Ali. Kwa sababu gani? Bwana Mtume Muhammad alizungumza maneno yake haya yafuatayo: ana madinatul ilmi wa aliyun babuha faman arada al-ilma wal hikmata falyatiha min babiha. Mimi ndiyo mji wa elimu na Ali ndiyo mlango wake. Mwenye kuitaka elimu apite kwenye huu mlango alafu ndo aje kwangu. Swala hili sio la Shia peke yake, hadi Sunni wanaikubali hii hadithi na haina shaka yoyote, na maswahaba wote walikuwa wanakiri hilo.
Na ndio maana ukiangalia ukhalifa wa Abu Bakar, Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar, alikuwa wakija Mayahudi kuwauliza maswali moja kwa moja wanamwagiza swahaba, nenda kamuite Imamu Ali aje kujibu. Kwa hivyo sisi Waislamu, nukta ya mwisho hii, sisi Waislamu sote ni kitu kimoja. Tofauti zetu ni hizi ndogo ndogo ambazo hazimtoi mtu katika Uislamu wala hazimuharibu mtu umfanye wewe umtukane. Na Uislamu wetu umetufunza kuto kutukanana. Kwa hivyo kwa kifupi kabisa kwamba Bwana Mtume Muhammad alipofariki ndio ametuachia hivi sunna, ametuachia kizazi chake ambacho ndio kitakuja kutufunza sisi ni jinsi gani tuimarishe Uislamu wetu. Al-Imamu Ali bin Abi Talib alikuwepo na mtoto wake, alimuoa binti ya Mtume Muhammad, wakapata mtoto Hassan na Hussein. Hassan na Hussein. Hussein alikuwa na mtoto anaitwa Zainul Abidin. Zainul Abidin alikuwa na mtoto anaitwa Al-Imamul Baqir. Al-Imamul Baqir alikuwa na mtoto wake anaitwa Al-Imamu Swadiq. Huyu Imamu Swadiq, ndugu zangu, ndiyo mwalimu wa maimamu wetu wanne. Imamu wa kwanza Shafi, Hambali, Maliki, Abu Hanifa. Wamesoma wapi? Ukisoma historia vizuri, wamedokoa elimu na wamechukua elimu kutoka kwa mjukuu wa Mtume, kizazi cha Mtume, imamu wa sita. Haya ni lipi ambalo linatufanya sisi madhehebu za aina tofauti tutukanane kama elimu yote ni moja? Na ndio maana hapa nikazungumza vizuri tu, nikasema hadithi ya sunna na hadithi ya kizazi cha Mtume, hizi vyote havipingani. Hakuna mtu ambaye anapinga kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna mtu ambaye hataki kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Swala lingine.
Swala lingine,
Swala lingine ustadhi mtoa mada, kwanza nikushukuru kwa umenijibu vizuri. Ninachotaka kukiuliza kwamba mimi ni Samiu, siusoma, lakini twasikia kwenye mabaraza kama hivi, twasikia kwenye walimu wanavyotuambia kwamba unapofika msiba baada ya mtu kufa, basi Muislamu anatakiwa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, asiung'ang'anie ule msiba. Lakini wewe umetoa maneno hapo ukasema ilivyoondoka nuru au alivyoondoka Mtume Muhammad, kwa nini hatuhuzuniki katika kipindi kile? Je, tukihuzunika bado hatuja ung'ang'ania msiba?
wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatuja kuagiza, hatuja kuleta hapa duniani ewe Bwana Mtume Muhammad isipokuwa ni rahmatan lil alamina. Enzi hizo ukiangalia za zamani hizo, alikuwa ukimkosea Mungu hapo hapo unapata adhabu. Yani hapo hapo unageuzwa jiwe, unageuzwa hivi. Mliwahi kujiuliza kwa nini sasa hivi madhambi yote yaliyopo, tumezungumzia ushoga hapa, kuna shoga hata mmoja aliyegeuzwa jiwe? Hivi mnajua kwa nini? Kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan, Bwana Mtume Muhammad ndio kizuizi, ndio amekuwa ni sababu ya sisi Mwenyezi Mungu kutuadhibu moja kwa moja. Kuna ubaya mimi tarehe 28 siku ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad kuhuzunika? Na leo ndo siku ambayo kafariki bwana, simuozeshi mwanangu leo, hata kama ndio siku ya ndoa imewekwa. Leo kafariki Mtume. Kuna ubaya? Sawa. Bwana Mtume Muhammad alipofariki mkewe Bibi Khadija, alafu akafariki babu yake Abdul Muttalib, alikuwa na huzuni mpaka anaiaga dunia, huzuni bado anayo ya kifo cha mkewe Bibi Khadija. Mpaka kuna baadhi ya wakati alikuwa akisema, maneno kama haya: inna Khadija kanat wa kanat wa kanat, hakika ya Bibi Khadija alikuwa na alikuwa na alikuwa. Mpaka Bwana Mtume Muhammad akatengeneza amul huzni, mwaka wa huzuni. Mwaka huo ukifika anahuzunika tu. Kwa ajili gani? Kumfikiria na kumuhuzunikia mkewe Bibi Khadija pamoja na babu yake Abdul Muttalib. Haja ung'ang'ania msiba. Na kitendo cha Bwana Mtume Muhammad ni nini? Ni sunna, tumesema.
Sasa nikifanya mimi kuna ubaya gani? Si sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Alipofariki mwanae Ibrahim, Bwana Mtume Muhammad alihuzunika kupitiliza. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema. Karibu mzee wangu.
Kaa, kuna mtu ashuti hapa. Mzee kazi. Haya, kuna
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo swala la huzuni,
waona hapa.
swala la huzuni ni swala ambalo lina mashikamano na moyo.
Tuna rekodi.
So, mwacheni msina. Swala la huzuni ni swala ambalo lina mafungamano wa moyo na moyo. Swala la huzuni ni swala ambalo lina mafungamano na moyo. Bwana Mtume Muhammad na maneno yake anasema, qalbi yahzun, moyo wangu unahuzunika na macho yangu yanamwaga machozi. Na mafungamano na moyo. Sasa hivi nikupe mfano tu. Kuna Nyerere, inaitwaje Nyerere Day ile? Nyerere Day maana yake nini?
Siku ya kifo cha Nyerere.
Mnaenda makazini.
Watu hawaendi.
Kwa nini? Huzuni. Nyerere nani mbele ya Bwana Mtume Muhammad? Rahmatan lil alamin, siku yake na mimi nisiende kazini kuna ubaya? Nihuzunike? Kwa hiyo hakuna ile, yani bali ni sunna kuung'ang'ania msiba. Lakini sasa unapoung'ang'ania msiba usikudhuru mambo mengine yasiende. Hapo ndo itakiwi. Unapoung'ang'ania msiba usizungumzie yale maneno ya Wadigo. Wadigo leo nawasema leo, japokuwa mimi pia Mdigo. Wadigo wana ile tabia wakilia, wanalia alafu wanazungumza maneno ambayo si mazuri. Wanalia, bila wewe mimi umekufa leo hii, wewe nitaishije mimi? Utaishije? Mpaka wanapika. Hiyo ndio haitakiwi. Lakini kuhuzunika tu. Huzunika. Ule wakati ukifika huzunika. Huyu ni kiumbe bora duniani. Kuna masiku kibao sasa hivi anatufanya sisi hatuendi makazini kwa sababu ya vifo. Kwa sababu ya ndio maana nikwambia ni vita ile ile ya wazungu. Imetufanya tumuone Bwana Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida. Lakini Nyerere Day leo ni Nyerere Day leo. Ni kawaida kuihuzunikia siku hiyo. Ameondoka mtu wa mapinduzi. Sasa kaondoka mtu wa mapinduzi ya dunia. Tena mazuri kabisa kutuletea maadili. Tusihuzunike, lakini tuhuzunike mapinduzi haya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Haya, asanteni.
Mimi swali langu lilikuwa limekita katika swala la 40. Swali langu ni moja, lakini limegawanyika katika sehemu mbili, A na B. La kwanza kabisa nauliza, 40 ipo katika vitabu? Na kama ipo, muona mfano inapokuwa imefika 40, mimi ile 40 muona ikawa labda uchumi wangu hukuniruhusu sikuifanya, nikaifanya labda 50, je, inakubalika?
Kwa haraka haraka 40 ni swala la dua. Uduuni astajibu lakum. Ni swala la atadhkir, kukumbuka. Na swala la kukumbuka, ukisoma historia alipouawa mjukuu wa Mtume Al-Imam Al-Hussein, sawa sawa, ndani ya vitabu, maana umeuliza lipo katika vitabu, ndani ya vitabu siku ambayo ameuawa, siku ya Muharram tarehe 10 mwezi uliopita wa Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu, kwa sababu sasa hivi tuko mwaka 1445, mwezi uliopita ndo wa kwanza wa Kiislamu, huu ni mwezi wa pili wa Safar. Tarehe 10 ndio aliuawa mjukuu wa Mtume. Alipouawa mjukuu wa Mtume mpaka zikaenda siku 40, ambapo ndo sasa hivi zinakaribia, ndani ya siku 40 ikaitwa ni 40 ya mjukuu wa Mtume ya Imamul Hussein. Watu wanaenda kumzuru na kumtembelea katika kaburi lake na kuomba dua. Sawa sawa, Kwa hiyo hii ni katika sunna ambazo kizazi cha Mtume kili, na limesema hapa mwanzo, sio hiyo 40 tu, bali Bwana Mtume Muhammad yeye kitadhkir, kwa kukumbuka na kumbukumbu kubwa, aliweka mwaka mzima kuwa ni mwaka wa nini? Wa huzuni. Kwa hiyo ile siku ya 40 ni siku ambayo tunamkumbuka yule ndugu yetu ambaye amefariki. Lakini sio kumkumbuka tu, bali tunakusanyikana, tunafanya nini? Tunatoa sadaka ya kupika mpunga, pilau zuri na nyama, kuwagaia watu. Hiyo ni sadaka ambayo imwendee yeye kaburini, lakini ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu amjalie madhambi yake yafutike, lakini pia ni dua katika Katika dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema uduuni astajibu lakum, niombeni nitawajibu. Mwenyezi Mungu anatusubiri tumuombe. Kwa hiyo ndugu, tunaitana wa aina tofauti, tunaalikana majirani, tunakaa pamoja, tunafanya nini? Tunamuombea dua. Unapomuombea dua mwenzio, maana yake unajiombea dua wewe mwenyewe. Wanasema mjukuu wa Mtume Al-Imamu Ridha, kitu kama hicho, anasema unapomuombea dua muumini mwenzio ni kana kwamba vile unajiombea dua wewe mwenyewe. Na nukta muhimu anasema unapotaka kujibiwa maombi vizuri kabisa katika maisha yako na Mungu, kuwa na tabia katika swala zako unawaombea waumini dua. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati, Mwenyezi Mungu asamee waumini wa kiume na waumini wa kike, walio hai na waliofariki. Ni katika mambo mazuri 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 mno. Lakini sasa mambo haya, itikadi ambayo wanayo wanayafanya ni masuni pamoja na mashia. Lakini ndugu zetu mawahabi, maanswari sunna, wao ndo hawana mambo haya. Wao hawana kumsomea maiti Qur'ani, wao hawana kujengea makaburi, wao hawana maulidi, wao hawana. Sisi hatuwajaji na hayo. Wao walivyosoma ndo wameona hivyo. Sawa sawa, walivyosoma ndo wameona, na sisi tulivyosoma ndio tumeona. Kwa sisi tunafanya, nyinyi msifanye. Cha msingi tusigombane, cha msingi tusitukanane, tukaeni meza moja, sisi sote ni Waislamu, tupeleke Uislamu wetu mbele. Wewe kama uitaki 40, mimi nitaifanya, nitamwombea ndugu yangu dua. Kama kuna ubaya kumwombea ndugu yangu dua, basi Mwenyezi Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, na wewe hautoulizwa ambaye haujafanya. Kwa hiyo usimtukane mwenzio ambaye anafanya maulidi, anafanya 40. Kwa hiyo swala la 40 ndugu zangu lipo kwenye vitabu, halina shaka ndani yake. Ukasema kwamba je, nikifanya 50 na kuwaje? Haina shida kama una uwezo ukifanya 50, 51 hauna uwezo. Lakini sasa ile 40 haina maana lazima upike ubwabwa, lazima ununue ng'ombe. 40 maana yake ni dua. Kama hauna ile siku ya 40 utafanya dua ya kawaida. Utakapokuwa na uwezo baadaye ndio utalisha watu karamu. Sawa sawa, eh? Utalisha watu, haina shida yoyote. Lakini siku 40 itakapofika unakaa unaomba dua, inakuwa 40 imepita pale, lakini siku nyingine unaweza ukawalisha watu kulingana na uwezo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tunawashukuru sana. Narudia tena, japokuwa nimesema mwanzo, kwa nafasi ambayo mmetupa. Tunawashukuru sana sana kwa sababu
امیری حسین و نعم الامیر، جان مادرت دستمو بگیر، جان مادرت دستمو بگیر.